Kitambo, kama ungetaka kitu kwa ofisi ya serikali, tuseme for example kitu kama birth certificate, death certificate hivyo, ma NHIF, NSSF, passport, vitu kama hizo, Any document yenye ungetaka kwa serikali, ulikuwa unaenda unashughulikiwa, vitu zako zinatoka haraka haraka na haulipishwi, na hata kama utalipishwa itakuwa ni pesa kidogo sana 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 sana. Lakini siku hizi kwa kila ofisi yenye unaingia, ikuwe unataka barua aina gani, ikuwe unataka document aina gani, you must have money. Lazima ukuwe na pesa. Kama huna pesa, kama huna shilingi, kama huna pesa, kama huna mang'odo, my friend, hutashughulikiwa. Unaingia kwa ofisi hivi, yule mtu ambaye unapatana naye akiwa wa kwanza, macho peke yake inaongea pesa. Kukuangalia tu hivi, inaongea tu pesa peke yake. Na ile story ambayo mnaanza kuongea pale, wanzo umeshaanza kumpatia ile shida yenye uko nayo. Akisikia ya kwamba haiambatani na pesa, my friend, hata shindania na wewe. Yaani tumerudi wakati sasa wa nchi ya kitu kidogo. Bila kitu kidogo, basi wewe sio mtu. That's why yule mdogo atabaki kukua tu pale chini kabisa. Atabaki tu pale chini kabisa. Yaani huwezi saidika ukitaka msaada kutoka pale juu. Lazima ung'ang'ane upate pesa ndio uweze kusaidika. Nchi ya kitu kidogo. Right now ndio hizo ma NHIF, NSSF zimeshapanda kila kitu. Na hata saizi kama uko na kadi yako ya NHIF haifanyi kazi. Ukienda pale ukiwa na mgonjwa wako hautashughulikiwa ukisema tuko na kadi. Haifanyi kazi. Hey? Ninaona hawa wakubwa mshahara yao inaenda kuongezeka. Nasikia itakuwa effective kuanzia tarehe 1. Kuanzia pale juu mshahara yao iko juu kabisa. Wanapandisha mishahara yao, and yet sisi hawa wadogo hapa chini hatuna hata kitu ya kuita mshahara. Hatuna kitu yoyote ya kutumia ama kitu ya kujiitanisha na sisi, hatuna. Wao ni mishahara yao wanapandisha, wakiendelea kutengeneza mambo yao ikikuwa mzuri kabisa, na ile shilingi kidogo yenye labda sisi wakulima wadogo yenye tungeweza labda kuishikilia, ndio hiyo tunaendelea kunyang'anywa, zikiendelea kupanda kule juu, ndiposa wao waweze kukula vizuri, wakisikia vizuri kule juu kabisa. Tunaendelea kufinyika tu huku chini kabisa. Tutashinda kufinyika mpaka lini? Tutashinda kukua chini mpaka lini? Walikuwa wanasema ya kwamba sio viti wanapigania. Walikuwa wanasema sio vyeo wanapigania. Sasa hivi ni mshahara yao iko juu. Imeongezeka kabisa. And yet they are saying there's no money. Manze, kuna shida kubwa kabisa. Kuna shida kwa hii nation yetu na siwadanganyi, kuna shida kubwa kabisa kabisa kabisa. Yule mtu wa chini atabaki tu na ataendelea, si ati kubaki, ataendelea kufinyiliwa chini kabisa. Kufinyiliwa chini. If you are poor, you will die poor. Kulingana na vile kuko, aki utakufa tu ukiwa maskini.